Mzee, mumeamkaje? Kuna kitu nilikuwa napita nikaona kwa mtandao nikaona ni vizuri niongelelee. Mwenye hajaiona maybe ataipata hapa kwangu. Okay, iko hivi. Kama wewe uko kwa Mwarabu, kuna tuvitu tuvitu unaona tufanifani, ukajaribu kuongea na ofisi yako, ofisi yako ikakuitiza evidence. Na wewe ukasema niko na simu, wacha nitege hii simu mahali fulani, nichukue evidence ya hii kitu. Ofisi itakwambia uchukue evidence ututumie. Unajua sisi ukitutumia sisi tuko na ugonjwa inaitwa mtandao ugonjwa. Sisi ukitupea kuna wenye hatutaki kufikiria tunafaa kuweka hii kitu kwanza usaidike ndio tuposti. Hapana. Kuna wale tu ukizaa ruhusa hivi tutaanza kurusa. Na hatustukangi. Na hatutaki kujua mwili yako iko hapo ndani kwa hiyo nyumba. Sana sana kama ni video yako umejirekodi vile uko na shida, hiyo watu wacha washare vile wawezavyo usaidike. Lakini kama ni ka video maybe umechukua vile bosi wako anakuharass, iko na sauti ya bosi wako. Ni video umechukua iko na picha ya bosi wako, iko na picha ya mtoto wa bosi wako vile anakufanyia. Hiyo ni kitu unafaa utumie familia yako na uiambie vitu mbili. Mkijaribu kutumana watu wa post mimi nakufa. Sasa chagua kitu moja. Niweke hiyo kitu mpaka siku nitaenda, kama nitaenda kwa ofisi niitizwe ndio mtanipea. Unafaa uipige immediately vile umeichukua, ukipigia watu wa kwenyu futa. Ndio kitafutwa isipatikane kwa simu yako. Ni nani aliwaambia evidence si huanikwa before siku ya kesi ifike? Mlisikia wapi? Evidence ni kitu ya kufichwa. Imagine huyu Mwarabu alikuwa anataka kukunyanyasa kimapenzi. Halafu umemchukua picha, ukachukua kakitu kake hapo. Umemchukua akiwa uchi. Halafu umetutumia sisi, tumeanza kucirculate huku, tumetuma kila mahali. Na wewe uko kwa ile nyumba. Ule Mwarabu apatane naye. Unafikiria utatoka kwa hiyo nyumba? Unafikiria utatoka kwa hiyo nyumba? Ama unafikiria kuna watu wataamka wakuje sasa waenda kukutafuta? Alichukua hii video akatuma, alienda wapi? Nani anakutafuta? Hakuna mtu atakutafuta. Wewe hivyo ndivyo utapotea. Na hatutawahi kuona. Kwanza Mwarabu hapendi mambo yake kitoka nje. So kitu kama hiyo ukiipata, iweke. Nimeona msichana fulani anaargue, nikajiuliza nako kwa hiyo nyumba kweli. Ufai kutupea hiyo evidence, sisi tuko na ugonjwa ya huku mtandaoni. Ufai kutupea. Wewe tupe ile yenye unalia unataka usaidizi, sio tunataka. Lakini ile ati ni evidence umechukua, maybe uliambiwa na ofisi unataka kulepiwa. Iko na sauti ya Mwarabu, iko na sura ya Mwarabu, mama yangu, hiyo ni kitu unafaa ujiwekee. Si kitu unafaa ututumie ovyo ovyo hapa tuanike ukiwa kwa hiyo nyumba. Utanyoroshwa, utapigwa, utaundwa na sisi hapa hatutakuwa. Anyway, wageni mtakuwa mmesikia. Ukiambiwa tafuta evidence, utaambiwa utafute evidence uanze kusambaza hapa. Utaambiwa utafute evidence uanze kusambaza kila mahali. Mliona kuna msichana alikuwa anapigwa na mtoto wa Mwarabu. Huyo msichana akachukua video huyo mtoto akimpiga kama analia. Ile video ilienda viral, ule dem alisaidika, akatolewa kwa ile nyumba, akarudishwa kwa ofisi, akaenda akatafutiwa kazi, akaenda mahali pengine, akaenda kufanya kazi na huko. Ile siku huyu boss alipatana na hii picha ya mtoto wake kwa mtandao. Alitafuta ule msichana na akamfunga. Yes, na kuna right ya kukufunga na hakuna kujitoa hapo. Hakuna right ya kukufunga juu hapa kuchukua kitu ya mtu picha ni haramu. Kwa sababu sana sana kuchukua mtu sura hivi, hiyo ni haramu. Waislamu hawataki. Hata hizi nyumba zao unaona tunajirekodi nayo hivi. Si sawa kivile. Akiipata hii inaweza ikatufunga na hakuna kitu tutafanya. So huyo msichana yeye alifungwa sababu ya hiyo picha tu. Hiyo tu video alichukua mtoto akimpiga. Hiyo angeiweka vizuri, aende nayo kwa ofisi, haonyeshane ofisi yake, basi abadilishwe nyumba. Alifungwa hata sijui kama asai amewahi toka ndani, sijui. Wengine ni wale mnajifanyanga mnaposti watoto wa Waarabu mkisema bosi wangu ananga shida. Bosi wangu yeye ananga shida na posti tu mtoto, bosi wangu ananga shida. Yes.
Hatusemi bosi wako ako na shida. But kumbuka watu hukosana. Umewahi kosana na rafiki yako? Umewahi kosana na rafiki yako? Zile vitu mlikuwa mnafanya mkiwa marafiki anazipendua zinakuwa matusi. Vile vile na Mwarabu. Ulikuwa unapiga huyo mtoto picha, anacheka anakuambia mashallah, unampost. Mkikuja kukosana, hii kitu atakigeuza hivi na ndiko atakufunga nacho. Na hakuna mtetezi atakutetea hapo. Atasema ona, ona vile alikuwa anapiga watu wangu picha akiposti, ona vile anapiga na alikuwa ukiwapiga na ukiwaposti, na atakuruka na hakuna kitu utafanya. Usije ukaona meno ya Mwarabu ya siku moja ikakuharibu akili, huu wangu ni mzuri, huu wangu ni mzuri. Hapana. Watu ni wanyama. Na kukaa kwa nyumba ya Mwarabu nilisema miaka 2 bila kukosana sio rahisi. Sio rahisi. Na kuna ile kukosana, mnakosana mpaka ufike mahali, mimi wacha ndio kwa ofisi. Hapo ndio sasa hapo ndio sasa kuna lipikianga. Kwa pamoja? Hapo ndio kuna lipikianga. Kuchukua vitu ovyo ovyo picha kwa nyumba ya Mwarabu. Ukisaona hii umechukua video, ukisaona hii umechukua video, ukisaona hii umechukua video. We, itakuletea shida. Na kama umekatazwa chukua video, chukulia kwa room yako, mama yangu chukulia kwa room yako. Na kama hujakatazwa kama sisi, hata sisi si ati hatujakatazwa sasa tuchianike tupige kila kitu. Unaona tunakaanga presi moja. Pale mahali unaona tu ni kiti kwa hapo. Hivyo tu ni kiti na kosho na kuna vitu zingine hapa anaweza sema ulianika hii, ulianika hii, hii ni kiti tu. Kitanda ya Mwarabu kitandikwa vizuri uko hapo na kamera kako. We, Mwarabu apendangi privacy zake sikitoka nje. Wengine ni wale time yenye unapiga manguo za Mwarabu basi unachipima pima ukipiga mapicha. Unaingia nazo TikTok live kutafuta mbaba. Viatu za Mwarabu kong kong zake ndizo umevaa hapo una dansi nazo. Dansi na uniform yako kama unataka amani. Tuko pamoja? Tushikilie kale kalituleta hapa. Ndio tuone tukirudi kwetu tukiwa salama.